Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na BABALEVO pamoja na Anjella. BABALEVO ameamua kutuletea habari nyingi sana ambazo zinamhusu mwanadada Anjella, na yeye anasema kwamba amemfanyia interview Anjella na Anjella kama amefunguka mambo mengi sana, na nimetoka kuletea habari moja ambayo BABALEVO anasema kwamba alikuwa anapiga hesabu na akagundua kuwa Kirandage ambayo ni Harmonize, pesa ambazo aliwekeza kwa Anjella ni kama 800,000 tu, ni kama 800,000 tu, lakini H Baba akaja akamwambia kwamba hapana, sio 800,000, hata hiyo 800,000 imekuwa ni nyingi sana, kwa sababu mimi ndo najua kila kitu kuhusiana na Anjella, kwa sababu kipindi Anjella anaingia Konde Gang mimi nilikuwa pale. Kwa hiyo hiyo 800,000 unaoisema mzee baba, mimi najua kila kitu, haifiki. BABALEVO hakuishia hapo, akaja pia akaandika ujumbe mwingine ambao unahusiana na Anjella pamoja na Harmonize. Anasema kwamba binti alikuwa na mimba ya Kirandage, Mama Paula kamlazimisha atoe, wamemfukuza na kwenye record label. Hiki ni kitu kipya kabisa ambacho BABALEVO anaamua kutusanua kingine tena, kwamba Anjella alikuwa ni mjamzito, Anjella alikuwa na mimba ya kwake Harmonize, na Mama Paula kamlazimisha hiyo mimba itoe, wakamfukuza na kwenye record label. Kwa hiyo unaona kabisa kila kukicha kitu kipya kinakuja, kila kukicha mambo yanakuwa ni moto zaidi. Kwa hiyo Anjella alikuwa na mimba ya kwake Harmonize, kulingana na maelezo ya BABALEVO. Aba jamani, mambo ni hatari. Tunaweza kusema BABALEVO anakwambia hizi ni za ndani kabisa, hizi ni za ndani kabisa. Huenda ndo hizi ambazo za ndani alizopewa na H Baba, kwa sababu H Baba amemwambia kwamba nitakupa za ndani kabisa kuhusiana na Anjella, kwa sababu mimi nilikuwepo kipindi Anjella anaingia Konde Gang mpaka hatua ya mwisho Asiba anapoamua kujitoa. Kwa hiyo nakwambia kwamba alikuwa na mimba ya Harmonize na Paula, Mama Paula ambaye ni Kajala akasema kwamba hapana, hiyo mimba inabidi uitoe. BABALEVO akaenda kusema kwamba 5 months inasikitisha sana, nimemhoji binti kafunguka mengi sana, nimemhoji mengi sana kafunguka. Mimba ilikuwa na miezi 5 na Paula au Mama Paula ndo akamwambia kwamba hiyo mimba naomba itoe mara moja. Umeona sasa mambo yazidi kuwa mengi sana. BABALEVO anakuambia inauma sana, inauma kweli kweli. Harmonize, kama ni kweli ya mambo ni hatari sana. Unajua mambo yanaweza kujikuta yanakuharibikia zaidi kwa sababu ya vitu kama hivi. Unasema kwamba mara Harmonize hana uwezo wa kuzalisha, mara kampa mimba msanii wake, mbona hamueleweki nyie machawa? Yaani kila siku mnamwandama mtoto wa watu kwa vitu ambavyo sio vya ukweli. Mlisema kabisa Harmonize hana kizazi, leo hii eti kampa mimba Anjella kweli? Kwa sababu BABALEVO ni moto. Kumbe na hizo habari ulizipatia kule Dubai, Waarabu ndo wamekwambia au umezitoa wapi mzee baba? Unasema kwamba mimi sijajua kama mnatumia akili kumwataki Harmonize, sababu naona kama mnakurupuka na hamwambiani nani aanze nani amalize, mnapoteana, hamtumii akili kabisa. Asante shule mlionayo. Unasema kwamba alafu mimi nina wasiwasi na wewe mwanaume unalopoka kama hujawahi kufanya mapenzi hivi. Nyie kina BABALEVO nini kinachowasumbua hasa? Wanasema yani nimeamini kweli alichokiona mzee akiwa amekaa, kijana hawezi kukiona akiwa amesimama. Kichwa kikubwa, akili kisoda. Kwamba alichokiona mzee akiwa amekaa huwezi kukiona kijana ukiwa umesimama. Hizo ni misemo za wahenga. Wanasema sasa tushike lipi, kuwa Hamo hazai au Hamo anatuchanganya? Maana mlishasema kwamba Harmonize hawezi kuzalisha. Leo hii tena unasema kwamba Anjella alikuwa na mimba ya miezi 5 na mimba hiyo ilitolewa na Mama Paula na kwenye lebo wakamuondoa. Kipi ambacho nitakuwa tukishike sisi? Unasema kwamba BABALEVO ni msanii wa zamani, lakini hapaswi kuitwa legend kwa sababu ya ujinga wake ambao anaofanya kila siku. Wanasema kwani ajabu nini? Mbona Zuchu analiwa na Mondi, halafu wewe tunakujua humpendi Harmonize, so hatuwezi amini maneno yako hata chembe. Tafuteni lingine jipya, lakini hilo tumelikataa mzee baba. Wanasema nenda Akupe mimba na wewe pia juu unamkubali kinyama, maana Baba Levo bibi yake. Wasema kwa hiyo kisingekuwa Harmonize WCB mngekuwa mnasema nini? Maana kila kukicha mnamsema yeye, kwa bila yeye manake msingeweza kusema au kufanya kitu chochote. Wasema kama yani mnahangaika kama mmesomewa albadiri. Si mlisema hana uwezo wa kuzalisha, leo Kampa mimba Anjella. Haki mnatia huruma nyie, na bado mtaropoka sana. Yule ndo Konde, mtaendelea kumuona vile vile mpaka Mungu atakapoamua tu. Na uzuri ukimchukia mtu haimaanishi ndo atateseka. Mungu atokei WCB. Unadhani Konde ni kama huyo Mwambino? Hajiheshimu msanii wake, anatembea na wasanii wake. Harmonize hana hizo pigo, hawezi kutembea na Anjella. Hizo tu mnaamua kumchafua ili muweze kupata story, lakini kifupi ni kwamba hamtoweza. Wasema mjinga, kimtu kizima hauna akili na pua yako kubwa kama sambusa za nini. Basi kama we mzee huna kazi ya kufanya, ulitaka mimba akupe wewe. Mwacheni basi akili za kijinga, akili za kushikiwa basi hatupendi. Unasema kwamba hata utumie nguvu gani, uongo huo hatutakubali. Ukweli tunao sisi. Nyie mchafueni tu mzee baba, lakini ukweli tunao sisi. Ongeeni yote mkizani mnamdhalilisha mzee baba, lakini ukweli tunao. Unasema kwamba wote wameku unfollow, wewe ni mjinga tu. Unasema kwamba wewe watakuloga. Sawa, endelea tuone. Jeshi ipo siku atapiga mtu radi kwa sababu ya mambo mnayofanya. Wasema kwamba Baba Levo na hichi baba mlisema Harmonize hana kizazi. Sasa hiyo Anjella hiyo mimba kampa vipi? Mtakufa vibaya nyie, mbuzi wakubwa. Nasema nondo zote mnazo mpiga nazo Harmonize angekuwa bila Mungu. Okay, nondo ambazo mnampigia Harmonize angekuwa hana Mungu ndani yake, basi mngekuwa mmeshamuua. Maana Mungu pekee ndo anamlinda kwa sasa. Watu wote ni maadui zake, hakuna hata msanii mkubwa ambaye anamsapoti. Anasema kwamba sasa si mlisemaga hana uwezo wa kumpa mtu mimba, sasa hiyo mimba akawezaje kumpa Anjella wakati mlisema hana kizazi, hawezi kubebesha mimba, na leo tena mnasema akambebesha mimba. Jamani, hebu kuweni na akiba ya maneno mnapokuwa mnaongea, sio leo mnaongea hivi, kesho mnaongea kile. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini sitapita nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mtoto Kerry,